Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media, kumbuka uko nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji nikuletea mpambano wa ndondi baina ya Mkenya Daniel Wanyonyi na Mandonga Mtukazi, ambapo awali katika mpambano wa Januari mwaka huu Mandonga Mtukazi akitumia ile ngumi aliyoita sugunyo aliweza kumsugunyua Wanyonyi, lakini hali imekwenda ndivyo sivyo. Hivi karibuni Julai 22 Mandonga ameshughulikiwa yeye, sugunyo ile imemrudi. Kwa namna gani basi tutaona ambacho kilichojiri, lakini pia Julai 29 Mandonga Mtukazi amekutana na mbabe wake Moses Gulola kutoka nchini Uganda. Huyu Mganda ambaye ameonyesha ubabe wake na kuzuia ule mpambano wa ngumi ambayo ameita Mandonga Ndukube. Ile ngumi haijaonekana kabisa. Kwa namna gani basi nikukaribishe uendelee kuangalia nini kilichokuwa kimejiri.
Kufuatia kichapo cha Mandonga Mtukazi siku 8 katika gemu 2, baadhi ya mashabiki wa ndondi wamekuwa na maoni tofauti. Maoni ya kwanza ni ya huyu hapa, anasema Mandonga hata akipigwa bado tupo nyuma yake. Anaendelea kupewa matumaini Mandonga Mtukazi kwamba bado ana mashabiki wako nyuma yake. Kupigwa ni jambo la kawaida na kushinda ama kupiga ni jambo la kawaida. Kwa ujumla wa mashabiki wengi wametoa maoni tofauti tofauti. Nitakuchagulia maoni kadhaa ambayo yametolewa katika mitandao ya kijamii. Kuna huyu mwingine anasema Mandonga akifia ulingoni tunamzika na ngumi zake zote, ndoige, peresu peresu, makambaku na zote make hazina matokeo. Mwingine anajibu mwe. Yeah. Hayo ndiyo maneno ya mashabiki ya kukutia moyo na mengine ya kukuvunja moyo. Lakini maneno yanayojitokeza ya kukuvunja moyo ndiyo yazidi kukutia nguvu Mandonga Mtukazi, uendelee kusonga mbele ili maneno haya yasiibuke tena. Shabiki mwingine anasema maneno yake ndiyo yanamponza. Na mwingine anasema tupo pamoja Mandonga hata ufie ulingoni. Na haya ndiyo maoni ambayo yamekuwa yakienda kwa staili ya majibizano ya mashabiki wa ndondi nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mandonga asikimbilie mapambano bila maandalizi ya kutosha, aondoe mhemko wa ushindi. Ukiona mtu kashinda, maandalizi yalikuwa ya kutosha. Ni maoni ya mmoja wa mashabiki wa ndondi. Tupo pamoja Mandonga hata ufie ulingoni, amerudia mwingine, shabiki mwingine. Hata mimi naona maana sio kwa kichapo kile. Huyu mpenzi ama shabiki wa ndondi alikuwa akijibu ile ya shabiki aliyesema Mandonga asikimbilie mapambano bila maandalizi. Shabiki mwingine anasema pole Mandonga, pole sana Mandonga. Ni maneno ya mashabiki mbalimbali kufuatia mpambano wa mara mbili ndani ya siku 8 ambao umefanyika, Mandonga na Mkenya, lakini pia Mandonga na Mganda. Lakini Mkenya na Mganda wote wamemshughulikia vilivyo Mandonga Mtukazi. Kwa ujumla, bondia wa Kenya Daniel Wanyonyi amemchapa Makonde na kumshinda kwa pointi bondia wa Tanzania aliyejizolea umaarufu mkubwa hivi karibuni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kujipromoti kuwa yeye ni kidume, Karim Mandonga Mtukazi. Mpambano huo usio wa kibingwa ulifanyika Sarit Center jijini Nairobi usiku wa Julai 22, 2023, ambapo Wanyonyi alijinasibu kuwa alikamia kukata ngebe za Mandonga baada ya Mandonga kumperesua yeye Wanyonyi Katika gemu la awali isiyo ya ubingwa wa uzani wa super middleweight iliyofanyika katika ukumbi wa Kenyatta International Convention Center KICC jijini Nairobi mwezi Januari mwaka huu. Baada ya gemu hiyo, Mandonga Mtukazi alikubali yaishe kwa kumpa kongole Wanyonyi, huku kama ilivyo desturi yake Mtukazi alihapa kufanya revenge katika mnyukano utakaofuata. Wakati hayo yakiwa yameendelea, yamefanyika siku 8 baada ya mpambano huo na Mkenya Wanyonyi, bondia mwingine Mganda anayedaiwa kuwa Mandonga ni cha mtoto kwa kujimwambafai, naye amempatia kipondo cha kufa mtu na kumtoa kwa knockout Mtukazi. Ngumi aina ya peresuperesu, ndukube, kizimkazi na nyinginezo hazikuweza kuonekana wala kung'aa kwa mbabe Gorora Moses aliyetekeleza kipigo kwa Mandonga Mtukazi katika ukumbi wa Malaika Hoteli jijini Mwanza. Baada ya mpambano huo nje ya ulingo, bondia Mganda alionekana kutotosheka na kipigo alichomshindilia Mandonga, na hivyo amehitaji gemu nyingine ili aweze kumfaidi kwa madabo combination hapa kati na makrosi kati. Hata hivyo, Mandonga amesema asiyekubali kushindwa si mshindani, maana yake amekubali kipigo. Haya ndiyo yaliyojiri ndani ya siku 8 kwa Mandonga Mtukazi katika mpambano wa pale Kenya na Mwanza Tanzania, ambapo kachukua kipigo na kichapo cha mbwa mwizi. Nikukumbushe mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media ama U Media, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kuacha komenti zako hapo kufuatiana na taarifa hii ya Mandonga Mtu Kazi.
Basi mimi sina la ziada, naamini umefarijika sana, lakini usisahau kusubscribe.